Kwangu mimi
Wewe unanikoma mimi.
Hey, wewe. Ai. Kuna nini hapa?
Ah. Yaani mimi niko namuelekeza ujamaa mama mtu, yani ujamaa anakusumbua sana, ndio naambia akae mbali na wewe.
Wanaposema sina sawa.
Vipi sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri dada.
Sasa mdogo wangu, mimi nimekutana na wewe barabarani tu, katika hali nilokuona. Sikujui, haunijui. Lakini nakuona kama una changamoto. Unaweza kuniambia nini shida?
Najua dada, lakini na labda tu nikushukuru. Asante sana kwa msaada wako. Maana ukiangalia mimi wewe sikufahamu na wewe unifahamu. Umeniona tu nikiwa katika hali kama ile, kaamua kunisaidia. Nashukuru kwa hilo. Kiukweli dada, mimi nina matatizo mengi sana. Lakini licha ya matatizo yangu yote, sikuwahi kushare na mtu yoyote. Lakini moyo wangu unaniambia kwamba wewe ni mtu safi, ni mtu ambaye unaweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Basi mimi nitakuelezea nini ambacho kinanisumbua.
Kuwa na amani, upo sehemu salama.
Nashukuru dada. Kiukweli dada, mimi naishi na mdogo wangu. Tupo wawili tu. Mdogo wangu anitegemea mimi kwenye kila kitu. Wazazi wetu wamefariki muda kidogo, tumebaki wenyewe, na kwa sasa hivi tunapitia hali ngumu sana, sababu ukizingatia hata ukiniangalia tu umri wangu mimi bado, huenda sasa hivi ningekuwa nasoma, lakini pia sisomi kulingana na matatizo ambayo niko nayo. Ila mdogo wangu yeye anasoma, nampambania kwa namna moja au nyingine, anapata hata nafasi ya kwenda shule kwa ajili ya kusoma. Lakini licha ya nafasi yote ambayo nimempatia mdogo wangu kwenda kusoma, mdogo wangu ana tatizo lingine ambalo linamsumbua. Mdogo wangu ana ugonjwa wa moyo, kitu ambacho mimi kila nikikiwaza nikikifikiria, sijui namna ya kumsaidia mdogo wangu, kwa sababu sina kazi na sina mtu yoyote ambaye namtegemea. Hali hiyo imenifanya mimi kuanza kuutumia mwili wangu kama faida. Nimekuwa nikiutumia mwili wangu yaani kama biashara ambayo inaniendesha kimaisha mimi na mdogo wangu. Lakini nafanya vitu vyote hivyo sio kama napenda, hapana. Nafanya tu ili mradi niweze kumsaidia mdogo wangu aendelee na masomo yake, pamoja niweze kumsaidia tatizo lake la moyo. Lakini kiukweli hiyo hali dada inaniumiza sana.
Kwa nikupe pole kwa yote uliopitia, kwa sababu nikiangalia umri wako na mambo uliopitia naona kama haviendani. Kwa usiwaze, changamoto tu za kimaisha. Mungu yani anapokupitisha kwenye changamoto, lakini anakuwa na malengo yake mengine. Pengine unaweza ukapitia kwenye changamoto nyingi, afu mwisho wa siku maisha yako yakawa mazuri sawa. Lakini pia nilikuwa naomba nikuulize kitu. Vipi kuhusu ndugu zako?
Kiukweli mimi sina ndugu. Ndugu yangu ndo huyo tu mdogo wangu ambaye niko naye, naye pia ndo ana matatizo hayo.
Sawa. Sasa naomba nikuulize, hivi ikitokea mtu anataka kusaidia, uko tayari?
Niko tayari, tena nitamshukuru sana.
Kweli?
Maana mimi mwenyewe naishi kwenye maisha haya sio kama napenda. Naishi tu kwa sababu sina mtu ambaye namtegemea.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa mimi nimependa nikusaidie mdogo wangu, nimependa nikusaidie wewe pamoja na ndugu yako. Lakini sasa hapa kama unavyoniona niko mwenyewe, mume wangu yupo lakini amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe muda kidogo, siku kadhaa hivi, mume wangu atakapokuwa amerudi nitaongea naye vizuri, natumaini atakubali, hatokataa.
Sawa, nitashukuru sana dada.
Usijali, sawa?
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli.
Sihitaji uwe mbali na mimi. Nahitaji wangu peke yangu.
Sawa, naweza kuwa wako, lakini nahitaji kitu kimoja tu.
Kitu gani? Hebu zungumza.
Nahitaji uhuru.
Wewe huru kivipi sasa?
Nakumbuka nilikwambia kwamba nahitaji uhuru, na uhuru wenyewe ndio kama ule, si unanielewa?
Kwa hiyo huo ndo uhuru? Uhuru wa kunichiti kunaona? Unajua nini? Mimi nakupenda sana. Ndio maana nakuhudumia kwa kila kitu. Mimi napambana. Mimi mtoto wa kiume, najituma kwa ajili yako. Lakini kwa nini nifanyie hivyo? Jaribu kujali basi. Vipi hapo?
Mapani nisaidie. Mapani nisaidie.
Hebu tumuoeshe kwanza. Na mimi niko tayari kukusaidia kwa kila kitu, kwa sababu nakupenda sana. Kwa hiyo kama utojali na kuomba, mimi nitakusaidia. Naomba uniambie anasumbuliwa na kitu gani?
Asante kwa msaada ambao umenifanyia mimi kupitia mdogo wangu. Lakini kuhusu mambo ambayo yananihusu mimi mwenyewe binafsi, sio wakati wake.
Alafu siku nyingine usirudie kumzalisha mwanamke kama hivyo. Sio tabia nzuri.
Sikia nikwambie wewe. Sijawahi kufundishwaga kazi. Alafu kila ninalolianzisha mimi lazima nilitimize.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli. Siku itafika watakaposikia, na ukuta wa hukumu utaishiwa nguvu.
Vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Mbona uko hivyo sasa?
Nakusikiliza.
Leo nimekuja kwako, nimekuja kuzungumza kitu kimoja tu. Najua uko ukinifuatilia sana, ukiniambia kuwa unanipenda, lakini nilikuwa nakupotezea. Lakini kwa sasa hivi nimeona kwamba wewe ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nimekubali kuwa na wewe katika shida na raha.
Latifa, hivi nachokisema ni kweli?
Ndiyo, ni ukweli.
Ina maana umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa unaniumiza eh? Mbele za watu na kufumania, na bado unaniambia nikae mbali na wewe. Mimi siamini kama ni kweli.
Nina uhakika na ambacho nakizungumza kwa sababu kinatoka ndani ya moyo wangu. Naomba unielewe Maplani.
Na ukuta wa hukumu.
Nitaamini vipi sasa kama ni kweli?
Najua nimekosea, naomba unisamehe sana, lakini naomba unipatie nafasi moja tu. Nahitaji kuwa na wewe.
Hatimaye sitakuwa tena
Unajua nini Latifa? Nimepambania sana penzi letu mimi na wewe. Ikafika hatua hadi nikataka kukata tamaa. Lakini wewe hukuona hilo. Acha niseme kwamba nakubali yote kwa sababu Bado nakupenda na nakuhitaji sana. Kama umeamua kubadilisha maamuzi na kuamua kuwa na mimi tu, basi na mimi nikuahidi kwamba nitakuwa na wewe.
Asante.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli. Siku itafika watakaposikia.
Binti, marhaba, ujambo eh?
Shikamoo. Sijambo.
Ah, dada yako yupo?
Da.
Nini unababaika? Dada yako yupo hayupo?
Yupo.
Ah, kamuite. Mwambie Father House nimekuja.
Hatimaye sitakuwa tena mfungwa. Siri yangu iko rohoni.
Sogea hapa. Nimesema sogea hapa. Ehe, haya, vipi mwenzangu, mbona kimya? Sijasikia simu wala miss call kunipigia. Wala message yako sijaiona. Ehe, shida nini?
Amna baba, sikufanyi mtoto, ni vile tu hali yangu sasa hivi haiko sawa kabisa. Nila usijali, nitakuletea mzigo wako.
Kwa nini umenidanganya? Mimi wa kunifanya mtu mzima nakaa kila dakika nachukua simu yangu naangalia narudisha. Nachukua simu yangu naangalia labda kuna message au kuna miss call na hivi unanionaje mimi?
Amna mzee.
Sitaki hayo mambo. Sitaki hayo mambo kusogeleana, naijua hii, naijua vizuri mno.
Mzee wangu, mimi naomba unisikilize, nipatie tu nafasi moja tu. Nitapambana juu chini nikuletee kodi yako.
Unapambana kitu gani? Wewe unajua kupambana eh? Kupambana nimepambana mimi kipindi naijenga ya nyumba. Nimejenga kwa shida sana, kwa tabu mno. Ndio nimepambana. Wewe umepambana kitu gani? Yaani wewe kupambana kwako wewe unapambana kunitafutia mimi kodi, si ndio? Au unapambana kwa ajili ya nini?
Nakutafutia kodi babangu.
Wewe toka zako wewe. Wewe unatafutia kodi, mimi unapambana kuja kutafutia. Hayo yote unataka hayo mambo kwa magumu. Wewe ungepambana tu kunipigia simu, mzee mimi niko tayari, njoo nyumbani. Sasa ingekuwa rahisi kabisa. Mimi nishakula vitu vyangu na ungekaa bure. Ah, unapambana kitu gani kujiumiza mtoto wa kike wewe?
Mimi naomba tu mzee wangu tusamehe.
Ah, sitaki. Nataka hela yangu, kama hutaki toka katika nyumba yangu. Nataka chumba changu. Kama hutaki cha mwisho, nipe kitu kile ulichoniahidi. Sikiliza nikwambie binti eh. Una machaguo hayo matatu tu naikugea, sawa? Unipe kodi yangu, uame ndani ya nyumba yangu, au unipe mapenzi. Nipe mapenzi. Kama vyote uwezi. Mambo kuniambia nivumilie sitaki.
Basi sawa, nitakupa baba.
Utanipa nini?
Nitakupa mapenzi.
Kweli? Sana ubani. Sana mapenzi. Basi kisikile. Sema moto mtoto kama utakupikwa kwenye. Usifanye upumbavu tena, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi unanipigia simu.
Nitakupigia simu.
Sasa unidanganye tena. Yaani nikirudi, hey, utaamini nitakachokufanyia.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani waone mimi ni nani kweli. Usiku mwingi nalala machozi, nikitafuta njia ya kufuta kivuli. Maisha yangu sio kama kitabu cha wazi.
Oya wewe babu. Mimi nilikuwa nakutafuta kitambo mwanangu. Yaani leo wewe umejitokeza mwenyewe kwa 18 zangu. Sawa? Yaani leo mimi mwanangu sikuachi. Kwa sababu wewe mwanangu wewe unachukulia poa mimi wewe.
Hii mwanangu ajikuta nani yani?
Hi?
Eh? Oh, asikiliza. Mimi sikuogopi wala nini? Kwa sababu yule demu ananipenda mimi na sio wewe.
Oa wewe sikiliza, usijifagie kisa una mindevu hiyo kanichukulia poa. Oa wewe, yule demu unamsumbua sana. Alafu yule demu unafanya anatia pingamizi mimi kwa sababu yako wewe. Yule mimi oa wewe mimi yule demu wangu unajua wewe.
Asa blaza, hivi akupenda na nini wewe? Alafu siku hiyo nimekuuliza ukakataa wewe. Sijakuuliza ukakataa.
Unaanza kusikia mbombea sasa. Wewe unafuatilia mambo ya watu. Sasa oa wewe sikiliza. Yule demu usitaki kuchukua kama kwako, mimi nishachapa sana mimi mwenyewe vile vile. Usio.
Kwa hiyo sikiliza. Hivi kuchapa kwako kuna ninusu nini mimi? Eh?
Kwani unatakaje babu?
Oh, sikiliza.
Nini?
Oh, sikia. Tazinguana. Demu ni wa kwangu mimi na sio kwako wewe.
Wewe unanikomea mimi unajua.
Demu ni wa kwangu mimi.
Wewe unanikomea mimi.
Hey, wewe. Hai. Kuna nini hapa?
Ah. Yaani mimi niko namuelekeza ujamaa mama mtu, yani ujamaa anakusumbua sana, ndio naambia akae mbali na wewe.
Sikia nikwambie wewe. Mimi ndio mwenye maamuzi katika maisha yangu, sawa? Hauwezi kujua kwenye moyo wangu nimemchagua nani na nafanya kitu gani, sawa? Maisha yangu mimi hayakuhusu. Sio, unanielewa? Alafu kitu kingine, huwezi kunipangia mimi niwe na wewe au niwe na huyu. Ni maamuzi yangu mimi binafsi. Kama nitakuchagua wewe sawa, nikimchagua sawa, lakini nakumbuka nilishakwambia kwamba ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Ni kitu gani kinakufanya wewe mpaka sasa hivi katika kichwa chako hicho unashindwa kunitoa kwa nini? Haya, wewe unanifuatilia mimi ni mzazi wangu wewe? Eti unanifuatilia wewe kama nani? Mbona unajipa majukumu mengine ambayo hayakuhusu kabisa? Sikia nikwambie, focus na mambo yako. Ya kwangu mimi niachie mwenyewe. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya kusema kwamba nani nampenda nani simpendi. Fanya mambo yako, sawa?
Mapenzi kamali, kamali nacheza naliwa, sijaona tafadhali, nachanganyikiwa na usiku silali.
Kwani mimi wanichukuliaje hawa? Kisa mimi naokota makopo ndo anichukulia poa au sio? Mimi bwana nampa kila kitu. Yeye anajua mimi 50,000 nimetoa wapi juzi demu.
Mapenzi kizunguzungu,
Ila baridi tutakutana, shida ziishi. Kwa sababu hawajanijua mimi ni nani hapa.
bado najisi na gundu, ndege lonaswa tunduni, hazinogi hisia zangu. Kama likuwa
Hapo. Wewe. He? Sogee kwanza. Wewe, nani?
Tumeanza lini kuulizana maswali kama hayo?
Wewe, nakuomba unijibu. Huyu ni nani?
Okay, sawa. Wewe ni mpenzi wangu.
Umekuja hapa na huyu mwanamke wako. Alafu unakuja niambia ni mpenzi wangu na unalegezea kabisa sauti. Hivi ulivyonitumia mimi ukaona haitoshi, ukaona mimi sikutoshi, si ndio hivyo? Ukaenda kutafuta mwanamke mwingine huko, si ndio hivyo eh? Na makubaliano yetu yote ambayo tuliweka kwamba utanihudumia kwa kila kitu ukaacha.
Mimi naona wewe utakuwa umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi. Wewe utakuwa unaumwa, una kichaa wewe.
Mimi naumwa. Ukiangalia kaka kati ya mimi na wewe nani anaumwa? Eti. Nani anaumwa ukiniangalia mimi na wewe? Nani anaumwa? Sasa sikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi hapa na kuendelea, hamna mwanamke wako yoyote ambaye unatoka naye uko nje atakayeingia humu ndani. Sio, unanielewa?
Nani wewe?
Achana naye tuondoke.
Huyu sio Taila. Sijui unaelewa? Pi, hivi huu ujinga ndio ulikuwa unaniambia muda wote? Na uliniita hapa ili unizalilishe, si ndivyo? Eh? Uliniita hapa unizalilishe?
Hai.
Sikia. Kama tulivyokutana mwanzo ndivyo tutakavyoachana leo, si unanielewa?
Na popote utakaponikuta, fanya kama tuje kuonana.
Usifanye hivyo please.
Kaa mbali na maisha yangu.
Baby. Baby.
Yeah. Nakoma nikupe atangalau sifa zako uzipokee, wenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, unanipa furaha. Ewe dada, utaninyima raha. Furaha yangu ni kuona ukifurahi, ukitabasamu, kicheko na marafiki zako. Sura yako ni kama unajidai, inanipa raha, naomba siwezi. Basi nenda ukaambie ndugu zako wanijue, na wazazi waambie. Basi nenda ukaambie ndugu zako wanijue, na wazazi waambie. Usifanye nilie kwa kukukosa, na nijutie we dada we. Mimi napenda tabasamu, ewe dada, ukinuna sina raha, ewe dada, mimi napenda ukicheka tu,